Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya walimu wetu wote ambao wanazidi kutuongoza. Tunaomba Mungu azidi kuwapa ujasiri na wafanye kazi ya Mungu kama Mungu alivyoagiza. Basi karibuni tena, leo tuko na utangulizi wa kitabu cha Nabii Isaya. Nitaanza kwa kusoma. Kwanza kabla ya kusoma niseme tu mimi huwa na share hapa kwa sababu niko darasani najifunza Biblia. Sijui vitu na tuwezi kujua kila kitu, lakini namshukuru Mungu kwa hiki napata mwanga. Kwa hiyo kama mimi napata mwanga, na niseme kidogo hapo nyuma sikuwa natamani hata siku moja kusoma neno la Mungu. Sikuwahi kuthubutu peke yangu, lakini kwa msaada wa mwalimu na walimu wengine na watumishi wa Mungu namshukuru Mungu napata mwanga. Napata mwanga na natamani kujua zaidi. Bado sijui chochote kiukweli. Kwa hiyo na share hapa kwa kumbukumbu zangu, ndugu jamaa na marafiki, familia zangu. Kwa hiyo kama wewe utaguswa, hujui pa kuanzia kusoma Biblia, basi sikiliza utangulizi kabla ya kusoma kitabu. Kama inakupa shida kusoma, utangulizi utakusaidia wewe kuelewa kitabu kinahusu nini, kiliandikwa kwa sababu gani, kiliandikwa wakati gani, mwandishi nani, lengo la Mungu ni nini. Kwa hiyo karibu sana, tuko saizi kitabu cha Isaya ni kitabu cha Agano la Kale. Okay? Karibu sana. Dondoo ya kitabu. Grupu la kwanza, vitabu vya sheria vinne: Mwanzo, Kutoka, Walawi, Kumbukumbu la Sheria. Pili, vitabu vya historia karibu 10 na kitu. Tatu, vitabu vya mashairi. Nne, vitabu vya manabii. Viko makundi mawili, wakubwa kwa sababu ya ukubwa wa sura za vitabu, wadogo wana sura ndogo. Jamani, huu ni utangulizi, ni dondoo ya vitabu vilivyo katika Biblia. Kwa hiyo ni dondoo kabla sijaanza kusoma utangulizi wa kitabu chenyewe. Manabii hawa walitumika kipindi cha wafalme walipokuwa uhamishoni, waliporejea toka Babeli. Nabii Malaki wa mwisho mwaka 400 BC. Kuna vitabu haviwezi kutumika kwa sababu kanisa lilipitia kipindi cha ukimya katika miaka 400 ya ukimya. Sura ya kwanza. Isaya alitabiri kwa kipindi cha miaka 40. Uzia, Ahazi, Yotham na Hezekia. Isaya alikuwa tajiri toka royal family, alikuwa mjukuu wa mfalme Yoashi baba wa Uzia. Uzia alikuwa na binamu yake. Uzia alikuwa mfalme mzuri, lakini alikufa kwa kuingia madhabahuni na kutoa sadaka za kuteketezwa badala ya makuhani. Mungu alimpiga ukoma akafa. Wakati anakufa Isaya alikuwa bado sio nabii na aliumia juu ya kifo cha binamu yake. Akaenda madhabahuni kuuliza kwa Mungu kwa nini Uzia amekufa namna hiyo. Ndipo hapo alipokea wito wake kinabii. Sura ya 6 inaeleza Isaya alipoanza unabii. Alipofariki mfalme Uzia, nilimuona Mungu. Mwenyezi Mungu anasema nitume nani, nimtume nani? Akiongea kwa nafsi ya wingi, akitenda utenda kwa nafsi ya moja, ya umoja. Isaya alianza kazi alipokuwa Uzia, akaja kwa Jotham, akaja kwa Ahazi, Hezekia na kuuawa kipindi cha Manase. Biblia iko inspired na kile kilichoandikwa original na mwandishi, lakini mistari, masomo na verses vimewekwa kutuwezesha kuelewa Biblia. Biblia ya kwanza haina mistari au chapters au maneno kama kitabu cha Nabii Isaya. Kuna jambo linafurahisha sana. Pamoja na kwamba hivyo vichwa vya habari havikuwa inspired, lakini pia tunaweza kuprove kila kitu ambacho kinafanyiwa Biblia Mungu ana taarifa nacho na anakiruhusu. Tunaona kitabu cha Isaya kimewekwa kwa verse na mistari, kina sura 66, kiwango kile kile cha idadi ya vitabu vya Biblia viko 66. Lakini ujumbe wake unagawanyika katika maeneo mawili. Sura ya kwanza, sehemu ya kwanza, sura ya kwanza mpaka 39. Pia Biblia inagawanyika kwenye sehemu mbili, Agano la Kale lenye vitabu 39.
Ujumbe ulioko kwenye Isaya sura ya kwanza mpaka 39 unafanana na ujumbe na wa vitabu vyote 39 vya Agano la Kale. Na Mungu unamuona anatokea kama mfalme mwenye haki akihukumu, akiadhibu mataifa na watu. Sehemu ya pili ya Isaya sura ya 40 mpaka 66 ni jumla, ni sura 27 jumla. Sehemu ya pili ya Biblia ina vitabu 27. Inafanana na sura 27 za Isaya. Ukisoma sura ya 40 kitabu cha Isaya kinaanza na sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Lakini Biblia Agano Jipya linaanza na Yohana Mbatizaji akisema, sauti ya Bwana iliyoayo nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kitabu cha Isaya kinamalizika kwenye sura ya 66 kwa hukumu na kuonyesha mbingu na nchi mpya. Ufunuo 22 kinamalizia na maneno kama ya Isaya sura ya 66. Hapa unajiuliza, aliweka hizi chapter je? Aliwekaje hizi chapter? Je, alikuwa anajua anachokifanya? Ujumbe ulioko sehemu ya pili ya Isaya unafanana na ujumbe wa sehemu ya pili ya Biblia ya Agano Jipya. Hapa Mungu akionekana ni Mungu mwenye rehema, akiokoa, kufungua na kuponya watu wake. Kumekuwa na debate, nani mwandishi? Wako wanaosema waandishi wawili, wengine watatu. Hoja zao ni kwamba sura ya kwanza mpaka 39 mwandishi ni Isaya, kwa sababu ukilinganisha na tarehe alizoziandika na vitu alivyosema vinafiti vizuri katika kipindi cha wafalme wote watano aliowatabiri. Sura ya 40 mpaka 66 hawezi kuwa mwandishi ni Isaya kwa sababu habari na utabiri ziliandikwa kipindi cha Israeli amerudi uhamishoni Babeli. Isaya alikuwa amekufa mapema miaka mingi sana. Kwa hiyo wanaosema aliandika anaitwa Deutero Isaya. Isaya wa pili hajulikani. Wengine wanasema kuna Isaya wa tatu. Fact sahihi. Hiki ni kitabu cha unabii na Isaya alikuwa nabii. Fact sahihi jamani. Hiki ni kitabu cha unabii na Isaya alikuwa nabii. Labda kama umeamua kutomwamini Mungu, na kama unamwamini Mungu basi Mungu anaijua future kabla ya mwanzo. Si ajabu Isaya kutabiri ufalme wa Nebukadneza utakuja kuangushwa, na Isaya alitabiri miaka 300 kabla. Akamtaja Koreshi mfalme atakaye uangusha ufalme wa Babeli. Wengine watasema haiwezekani Isaya kumjua Koreshi, lakini Mungu alimjua Koreshi. Ukikataa kuwa Isaya kutoa unabii huu, utaweza kukataa Danieli naye hakutoa unabii unaotokea mpaka leo. Pia utakataa unabii wa Yohana. Ukikataa unabii wa Biblia maana yake unamkataa Mungu. Pili, kwa nini ni Isaya? Ukisoma sehemu ya kwanza utagundua kuna mtu Isaya anamtabiri, shina la Daudi. Sehemu ya pili mtu huyo anaitwa suffering servant, na ukisoma vizuri utagundua anamsema mtu yule yule kwa habari ile ile akiwa na sura mbili zinazomwakilisha ni mfalme na servant. Kwa nini mfalme na servant? Scholars wengi wanashindwa kuconnect, lakini Biblia imeconnect vizuri. Yesu mwenyewe anajitambua na amejitambulisha kama mfalme na pia servant. Alipotoka kubatizwa, Mungu alimthibitisha akasema, huyu ni mwanangu mpendwa, akimaanisha ni mwana aliyetabiriwa na Isaya kwenye sehemu ya kwanza ya Isaya sura ya kwanza mpaka 39. Mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Neno ninayopendeza naye, Mungu alikuwa akinukuu unabii wa Isaya wa sehemu ya pili kuonyesha yule Son of God ambaye ndiye mfalme aliyetabiriwa na Isaya, mtumishi mwaminifu anayempendeza Mungu ambaye ndiye yule yule. Sehemu ya pili ya Isaya Mungu alimthibitisha. Lakini pia Petro anathibitisha kuwa hiki ni kitabu cha Isaya alipohubiri na kunukuu kitabu cha Isaya na kusema mwandishi ni Isaya na kumtaja Yesu ndiye mfalme aliyetabiriwa, ndiye mwana wa Mungu mtumishi. Mfano, Matendo ya Mitume kuna phrases ikisema sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 30, walioomba wakimwambia Mungu na mtumishi wako Yesu, akimaanisha a suffering servant. Na usije ukafikiri Yesu sio Mungu, ni mtumishi. Hapa ile ni title wakionyesha wananukuu kutoka kwa Isaya aliyemtabiri.
Na huyu a suffering servant hata Wayahudi wanababaika, hawamjui ni nani mpaka leo, hawataki kumwamini kuwa Yesu ni mwenyewe. Suffering servant huyu dunia yote inajua hana dhambi. Pili, anaonekana anateswa kwa makosa ya watu wengine. Tatu, anabadilika na baadaye anakuja kutawala na kuwa mtawala wa amani. Nne, anainuliwa juu kuliko wote. Paulo naye anathibitisha Isaya ndiyo mwandishi wa kitabu cha Isaya. Ukisoma Wafilipi anaitumia phrases za kitabu cha Isaya kama mwanzo alikuwa mwana lakini hakuona ile kuwa sawa na Mungu si jambo la kushikamana nalo, akawa namna ya mtumwa. Pia Yesu amenukuu kitabu cha Isaya sehemu ya kwanza na ya pili, alisema kama Isaya alivyosema. Petro alipohubiri kwa watu kwenye Matendo ya Mitume, makuhani na Walawi wengi waliamini Injili ni mojawapo ya kitabu cha Injili, kuwa Yesu ndiye yule aliyetabiriwa na Isaya. Pia sababu kubwa, haiwezekani nabii mkubwa kama Isaya aandike kitabu kikubwa hiki halafu asijulikane ni nani. Ujumbe wa tatu. Kipindi cha wafalme, Mungu alianza kulionya taifa la Yuda upande wa kusini. Kuna dhambi iliingia na Mungu akaona wanakoelekea wanaenda kupoteza mji wa Yerusalemu na taifa. Kipindi hiki makabila 10 ya kaskazini walikuwa washapigwa na kutekwa hadi ikulu kwa sababu ya dhambi. Likabaki taifa la Yuda. Miaka 140 baadaye wakaja kutekwa, lakini Mungu aliwaonya kabla ya kutekwa. Chanzo cha dhambi yao ilikuwa wanawake. Wanawake wengi walitajirika na wakaanza kuishi maisha ya juu sana, wakastarehe kutaka uhuru wao, ikasababisha taifa likolapsi. Walichonacho na walionacho na wasichonacho, kukawa na gap kubwa, dhuluma, udanganyifu, haki haikuwepo, walimwaga damu, wakaacha kumcha Mungu, wakaja hekaluni na fahari na juhudi zao, wakafunga kujionyesha kwa mafahari wao na sio kumtaka Mungu. Akaanza kuwakemea kwa ukali sana, akitaka watubu ili wasipoteze nchi. Baadaye akaanza kuwatia moyo tena, sura ya 11 na ya 12 na sura ya 13 mpaka 23 anamtuma Isaya kutabiri juu ya mataifa mengine yaliyoingia kwenye dhambi. Hapa huonyesha Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Hukumu ya juu ya Samaria na Yuda pia kama wataendelea kutenda dhambi, sura ya 24 mpaka 34. Sura ya 35 Mungu anawafariji kumleta mfalme mwana wa Daudi, atakuja kutawala kwa amani na kwa haki. Sura ya 36 mpaka 39 hukumu juu ya mataifa mawili ya Ashuru na Babeli. Sehemu ya pili, sura ya 40 mpaka 48 Mungu anawafariji watu wake. Sura ya 49 mpaka 57 Salvation Chapters, mpango wa Mungu wa wokovu. Sura ya 58 mpaka 66 ni Glory Chapters, zinaelezea utukufu wa Mungu, haki ya Mungu itakavyokuwa na kushamiri pale utawala wa Mungu utakapotokea duniani. Sifa za manabii walitabiri ishu zinazomtaja Yesu. Jamani, hapa nitasoma sifa za manabii, manake siku hizi kuna manabii wengi waongo. Kwa hiyo tujitahidi kujua sifa za manabii. Hii itatusaidia, itakusaidia hata wewe ambaye hujui unapelekwa pelekwa. Sifa za manabii walitabiri ishu zinazomtaja Yesu, mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu. Walikemea watu kuacha dhambi na kupokea mpango wa Mungu wa wokovu. Na sio sasa manabii anakutabiria ardhi yako, maepo ulioacha kwenye friji, anakutabiria mchumba wako, huyo sio Mungu. Haangaiki na vitu vya individual kwa sababu vina uongozi wa neno lake. Ukitaka chochote, Mungu ametoa uongozi kupitia neno lake. Mfano mume, mke, furaha, amani. Huhitaji nabii akuambie. Tuache utani. Mungu anapotoa unabii ni kwa ajili ya watu wake wote, kwa ajili ya mpango wake mkubwa. Wako manabii wa uongo na manabii wa kweli. Tutulie, tusome, tutaelewa unabii ukoje na manabii wakoje, tuwalinganishe na tutajua. Sifa na utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Jamani, hapa kwenye unabii hapa tuwe makini kwa kweli, tuwe makini jamani. Kiukweli ukitaka kila kitu kumuuliza nabii hutapata nafasi ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu utajua wewe Matatizo yako yanatatuliwa na mchungaji au na nabii. Lakini saizi tunaye Yesu, tumepewa mamlaka ya kumkaribia Yesu. Kwa hiyo kama huna mahusiano mazuri na Mungu, basi itakuwa ngumu kujua nabii wa kweli yupi, nabii wa uongo yupi. Kwa hiyo neno la Mungu tu litatusaidia kujua manabii wa ukweli na uongo. Na sasa ukiangalia saizi kipindi chetu kwenye makanisa, makanisa hayawezi kutufundisha neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hebu tutazame dakika ambazo zinatumika kuhubiri neno la Mungu na zile dakika zinatumika kwa ajili ya michango, kwa ajili ya mambo mengine. Kanisa ambalo umekaa neno la Mungu halizingatiwi, ndugu yangu, wewe mwenyewe. Sisi wenyewe tuwe na juhudi ya kusoma neno letu, tusome neno la Mungu, tusome wenyewe neno la Mungu na watoto wetu na familia zetu, ili tuondokane na ujinga. Kiukweli imefika wakati inasikitisha. Mahubiri dakika 8, alafu michango lisali moja mtu anasoma michango. Kwa hiyo kipi cha msingi? Mungu atusaidie. Sio kwamba najua, sijui, lakini naongea ili kukufumbua macho na wewe kama muona kitu kama hiki. Inatakiwa Mungu apewe muda zaidi ya vitu ambavyo tunavipa muda. Na tusiwe watu wa kutaka kutabiriwa. Tabiriwa, hatujui Mungu, hatusomi neno, unataka kutabiriwa, hautakaa usome neno la Mungu. Basi niishie hapo, nisiongee sana. Mungu atusaidie sote tuelewe neno lake. Amina.